Mkoa wa Morogoro limeendelea na operesheni zake ambazo tumekuwa tukiwapa taarifa katika nyanja mbalimbali. Kipindi hiki tumeendelea na operation dhidi ya utapeli na wizi kwa njia ya udanganyifu ambao umekuwepo katika maeneo yetu kwa kiasi kikubwa na kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika operation hii dhidi ya watu wanaofanya utapeli na udanganyifu tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne ambao hao walijihusisha katika matukio mbalimbali ya utapeli. Njia wanayotumia watu hawa ni kujifanya watumishi wa serikali na kwamba kutumia nafasi hiyo ya utumishi wa serikali basi wanaweza wakafanya kusaidia kufanya msaada kwa wahanga mbalimbali wa matukio mengi ikiwemo matukio ya wizi. Mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 kulitokea tukio moja, mwananchi mmoja ambaye sitamtaja kwa jina, yeye alitapeliwa kiasi kikubwa cha pesa, kiasi zaidi ya shilingi milioni 150 na watu ambao walijifanya ni watumishi wa serikali. Kwa hiyo taarifa hizo zilifikishwa polisi na polisi wakazifanyia kazi kikosi kazi chetu ambacho niliwaambia kwamba kiko mbioni kufanya shughuli za dhidi ya hao matapeli, kimefanikiwa kuwakamata watu hao wanne. Watu hao waliokamatwa ni Isambe Gilbert Isambe, jina maarufu anajiita Chifu wa Waha. Huyu ana miaka 46, ni mjasiriamali mkazi wa Goba, Dar es Salaam. Lakini pia tumemkamata Paulo Joshua Mafwenga, yeye ana umri wa miaka 37, huyu ni mjasiriamali mkazi wa mkoani Mwanza. Amekamatwa pia David Paulo Mpinga, yeye huyu ana umri wa miaka 55, mfanyabiashara mkazi wa Ilemela mkoani Mwanza. Na amekamatwa Malaki Jonas Nkanoza Ibrahim, yeye ni miaka 29, ni dereva na mkazi wa Kikuyu Dodoma. Kwa hiyo utaona kwamba watu hao wanakaa maeneo mengine lakini wanafanya uhalifu sehemu nyingine, na kutokana na umahiri wa vikosi kazi vyetu tumefanikiwa kuwafuatilia na kuweza kuwakamata. Na katika ukamataji huo baadhi ya vitu vimekamatwa vikiwa ni sehemu ya mazao ya uhalifu, na uchunguzi zaidi unaendelea dhidi ya hivyo vitu. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekamatwa ni magari ambayo yalinunuliwa baada ya kutapeli kiasi hicho cha pesa, lakini iko mikataba na nyaraka mbalimbali ambayo washtakiwa walikuwa nayo, simu za mkononi, kadi za benki na namba tofauti tofauti, namba za usajili za magari ambazo wamekutwa nazo, ni miongoni mwa vitu ambavyo wanavitumia au yanakuwa ni mazao ya uhalifu. Kwa sasa upelelezi wa shauri hili unakamilika kusudi kuweza kupitishwa kwenye kada zingine za haki jinai ili baadaye haki iweze kutendeka. Kwa sisi polisi tunaona kwamba sasa tunadhibiti. Ukiangalia hali ilivyokuwa kwa kipindi cha nyuma na operation ambazo zimefanyika mwaka huu, haya matukio yanakwenda yanapungua sasa. Miaka ya nyuma tumezoea kipindi hiki matukio yanakuwa ni mengi na yanakuwa katika nyanja mbalimbali. Utakuta wakulima wanatapeliwa, wizi wa simu. Tumeshafanya operation dhidi ya makampuni ya simu yale au wanaitwa mafreelancer, usajili tumeyafanyia kazi na wengi tumewakamata. Kwa hiyo mimi naona kwamba yanakwenda yanapungua, na hivi tunavyozidi kufanya operation naamini yatakwenda yatakwisha. Tunachohitaji tu kwa wananchi ni wao wenyewe kujitambua kwamba hakuna kipato ambacho kinapatikana kwa njia rahisi pasipo kufanya kazi. Vipato vyote vinafanyika kwa njia ya kupata kazi. Kwa hiyo wasitake njia za mkato za kupata vipato. Unapotaka kupata kipato kwa njia ya mkato, hapo ndio unajipelekea kwenda kutapeliwa. Kwa hiyo mafanikio yote ya maisha yanakuja kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa njia sahihi, ni kazi ambazo ni halali. Ukifanya kazi ambazo sio halali au ukataka kupata faida kwa njia ya mkato, ndio unaishia kwenye utapeli. Kwa hiyo watusaidie kwenye hili na hizi elimu tunazozitoa kwamba wajifunze tu kwamba lazima wafanye kazi kusudi kuweza kupata kipato halali. Tunachotoa wito kwamba mtu anapokuja kwako ili uweze kumtambua, serikali imesema na imeelekeza kwamba wananchi wote watafute vitambulisho vile vya uraia NIDA. Kwa hiyo wewe muulize kile kitambulisho cha NIDA kusudi uanze kupata utambulisho wako. Lakini jaribu pia, unaweza kwenda hata polisi au sehemu zozote, mahakama, kuna mawakili, watu kama hao wanakusaidia kujenga uelewa wa kuweza kumfahamu vizuri huyu mtu ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. Lakini pia unaweza kumtambua mtu kupitia aina ya biashara au shughuli unazotaka kuifanya, kwamba yeye huyu shughuli yake anaifanyia wapi na amepata mafanikio yake mpaka mimi aje anishawishi kufanya shughuli kama hii.
Kwa hiyo kupitia hivyo unaweza ukamtambua mtu, lakini kubwa zaidi ni vitambulisho vya uraia vinatusaidia kuwatambua kwamba huyu ndiye au siye.